Safari ya uinjilishaji inaendelea. Karibu katika Ijue Parokia. Na wiki hii Ijue Parokia inatua katika Jimbo Katoliki la Njombe. Mimi ni Mary binti wa Yuda. Ambatana nami mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Karibu Parokia ya Mtakatifu Yosefu Mfanyakazi, Jimbo Katoliki la Njombe. Mbali na shughuli za uinjilishaji, parokia hii imejikita katika kilimo cha matunda ya parachichi ili kujipatia kipato.
Hili ni shamba la parachichi la halmashauri ya walei parokia ya Njombe ambalo tumelipanda kuanzia mwaka 2018, ambalo lina miche kama 5,000, ambayo ni mradi ambao tunategemea uje utuletee faida huko mbele ya safari. Kwa sasa kuna faida ndogo tu ambayo tunaipata, lakini kutokana na shamba la parachichi hili tunajua tutapata wateja wengi, tunapata makampuni mengi yatakayokuja kutuungisha. Na hivi tumeanza kupata wateja ambao wanakuja kununua na tumeanza kupata faida kuanzia mwaka 2020.
Benito Hongoli ni miongoni mwa wajumbe wa kamati tendaji. Hapa anaelezea mradi mwingine wa kilimo ambao unafanywa na parokia hii.
Mahali hapa tulipo panaitwa Kidete, ni kigango chetu cha Kidete, na ili shamba linaloonekana mbele yenu ni shamba la miti aina ya pine. Ni zao la kibiashara kwa ukanda huu wa Njombe na ni kati ya mashamba tulio nayo. Tunayo mengi, lakini basi hili lipo hapa jirani, walau jirani na mji. Kwa hiyo katika harakati za parokia kutaka kujitegemea kiuchumi badala ya kutegemea tu sadaka na michango toka kwa waamini, tunapanda miti kama hii, na kama hivi mnavyoiona hapa ina zaidi ya umri wa miaka 6, lakini tunayo mingine huko mikubwa zaidi na ambayo baadhi ya maeneo tumeshauza na tumepata fedha kwa ajili ya kuendesha shughuli za kanisa. Kwa hiyo tunasimamia mradi huu kama parokia, tunaratibu shughuli zote kama parokia, lakini pia katika parokia yetu ya Njombe hata vigango pia baadhi vina maeneo kama haya huko pembezoni.
Parokia hii inaendelea na ujenzi wa kiwanda cha kuchakata unga wa sembe ili kujiongezea kipato.
Hili ni eneo linalomilikiwa na parokia ya Njombe, ambapo ili eneo tulianza kwanza kulisafisha. Lilikuwa na miti mbalimbali ya milingoti, miwati, mipaini, lakini kwa kuwa tuna lengo maalumu ya matumizi mbalimbali hili eneo, basi tulilisafisha kwa kutumia bulldozer. Na awamu ya kwanza lengo letu tunategemea kujenga kiwanda cha kuchakata sembe. Pia tutakuwa na shule ya chekechea, pia kutakuwa na kanisa kwa ajili ya kusali waumini wanaoishi eneo hili. Mojawapo tumeanza kujenga godauni hili kwa ajili ya kuhifadhi mazao kwa maana ya mahindi ambayo ni maandalizi ya kiwanda kwa ajili ya kuchakata sembe. Na hili godauni tumeanza kujenga mwaka 2019. Mnavoliona hapa halijakamilika, lakini tunaendelea kukamilisha.
Ujenzi huo wa kiwanda cha kuchakata sembe unasubiriwa kwa hamu kubwa na wakazi wa jiji la Njombe ili waweze kujipatia fursa ya ajira.
Nafikiri ile godown likishaisha litaongeza thamani kubwa, kwanza moja kwa wakazi na washirika wa Katoliki, kwa kuongeza thamani ya kipato cha vigango na jumuiya na jimbo. Na tamani lingeisha mapema tupunguze michango.
Shauri kwa taasisi nyingine ambazo zenye uwezo wa kuja katika mitaa yetu kuwekeza, kufanya uwekezaji wa aina yoyote, itakuwa imetusaidia kwa sababu uwekezaji utakao umefanyika utakuwa umeokoa wale vijana ambao hawana ajira katika mtaa wetu, wote tutapata ajira. Na fursa zilizopo katika mtaa wetu vile sio lazima tu kama viwanda hivi vya unga na nini. Kuna unaweza kaletwa viwanda vya kusindika parachichi, kuandaa parachichi tukauza parachichi zetu vizuri. Pia hata wale waoteshaji wa miche wakauza vizuri.
Nao wanawake wa Katoliki wa WATA hawakubaki nyuma katika kuhakikisha utume ndani ya parokia hii ya Mtakatifu Yosefu Mfanyakazi unasonga mbele.
Twilumba Wahula ni mwenyekiti wa wanawake wa Katoliki parokiani hapa. Anatuelezea wajibu wa wanawake katika parokia hii.
Moja ya wajibu wetu tunaowafanya katika parokia ya Njombe kama akina mama, tunajishughulisha na mambo mengi ikiwemo wajibu wetu katika familia, wajibu wetu katika kanisa na wajibu wetu katika jamii. Pia tunajishughulisha na mambo mengi ya ujasiriamali. Kwa mfano, ufugaji kuku, ufugaji nguruwe, kilimo cha parachichi, uoteshaji wa miche kwa ajili ya kupata fedha kwa ajili ya kuendeshea chama hiki cha WAWATA. Lakini pia tuna mafanikio mengi tunayoyafanya kama kanisani, wamama wengi kushiriki kwenye ibada, kujitoa kwa kazi mbalimbali za kanisa.
Majukumu gani mengine WAWATA wa parokia Mtakatifu Yosefu Mfanyakazi wanafanya ili kuhakikisha utume unakuwa katika jimbo la Njombe?
Pia katika familia, malezi bora kwa watoto. Tunawalea watoto kwa ajili ya kupata watoto utoto mtakatifu, miito mbalimbali, mfano usista, ukatekista, pia mapadre. Haya yote ni matunda ya akina mama WAWATA. Pia akina mama WAWATA, kwa nafasi yetu, wajibu katika kanisa kuhakikisha kila mama anajituma sana kufanya kazi za kanisa, kutoa michango mbalimbali katika kanisa, kulipa zaka, kufanya usafi wa kanisa, pia kulea watoto utoto mtakatifu kanisani. Yote hayo yanafanya na WAWATA. Tunalea seminari ya Kirocha, seminari ndogo, kwa kutoa mahitaji mbalimbali, mfano mahindi, maharage, fedha, sabuni, sukari, miswaki, sabuni za kuogea, sabuni za kufuria. Na kila mwaka tunakwenda Kirocha, tunaita kunyonyesha seminari ndogo ya Kirocha mwezi wa 9 tarehe 29 au 28, kadiri tutakapopata nafasi ya kupewa nafasi na seminari yenyewe huwa tunawasiliana nao. Kwa hiyo ndio kazi tunayoifanya sisi WAWATA parokia ya Njombe. Pia changamoto tunazozipata kutokana na akina mama wengi hawatambui chama hiki cha WAWATA. Wanafikiri WAWATA ni akina mama wachache ambao ni WAWATA. Kumbe akina mama ni kuanzia miaka 14 na kuendelea ndio ni akina mama, lakini ndio changamoto tunayokumbana nayo. Lakini akina mama pia tuna sare maalumu ambayo huwa tunaivaa kumtambulisha kwamba huyu ni mwana WAWATA. Lakini akina mama akikuta hana ile sare, basi anarudi nyuma akiona kwamba kwa kuwa mimi sina sare inayonitambua kwamba mimi ni WAWATA, hashiriki mambo ya akina mama. Lakini kumbe akina mama hata kama hana uniform ile ya sare tunayokuwa nayo, anapaswa kuwa mwana WAWATA. Baada ya kuwa mwana WAWATA ndipo anunue hiyo sare. Lakini tunawaelimisha taratibu, wanazidi kuelewa tulikotoka na hapa tuliko na tunakokwenda, tunakuta kuna mabadiliko mazuri sana. Parokia yetu kwa kweli akina mama wapo vizuri na wanatumika vizuri na wanawajibika vizuri. Kwa hiyo tunamshukuru pia baba paroko, tunashirikiana naye vizuri kwa ajili ya chama hiki cha WAWATA. Pia ni mlezi wa akina mama parokia ya Njombe.
Uvikanjo ni umoja wa vijana wa Katoliki jimbo Katoliki la Njombe, na wao wanaelezea shughuli za maendeleo katika parokia hii.
Uvikanjo parokia ya Njombe tunajishughulisha na shughuli mbalimbali, ukiacha na shughuli za kiroho, lakini pia tunazo shughuli za kimwili za uzalishaji. Tunajishughulisha pia na kilimo cha mazao mbalimbali, hasa zao la parachichi. Pia tunapanda miti katika maeneo mbalimbali, lakini pia kwa safari hii kuna zao moja limekuja ambapo tulipata mafunzo ya kilimo cha vanila. Pia tumeanzisha pia kwa mwaka huu tuna eneo fulani ambao tumeanzisha kilimo cha vanila. Nafikiri tunatarajia tutapata matokeo mazuri hapo baadaye.
Kama ilivyo katika majimbo mengine, chama hiki cha kitume cha wanaume wa Katoliki WAKA na hapa bado wanachechemea.
Ni kweli tunajikongoja, wanaume ni wengi, lakini utakuta kwenye kigango cha watu wanaume 200 wanachama unaweza kupata 20, 30, ni wengi sana. Na hapa mjini ndio tuna wanaume zaidi ya 500, lakini wanaume tulionao Hawafiki 100, hawafiki 100, na ni ngumu sana kuwapata, wapo busy na shughuli zao, sio rahisi kuwapata. Basi wanapopatikana tunaongea nao machache na hivyo hivyo kuwatuma wakaendelee kuelekeza kwa wenzao, lakini ni chama ambacho bado kinahitaji msaada wa pekee wa malezi ya namna yao, na hasa jinsi wanaume walivyokuwa na shughuli nyingi na majukumu yao.
Chama chetu hakijaanza muda mrefu sana katika parokia. Kwanza tulianza tu kama kigango cha Njombe kama miaka 6 iliyopita, lakini baadaye basi ndio kaanza kusambaa kwenye vigango vya parokia. Kwa hiyo kwa sasa tumeshahamasisha karibu vigango vyote 22 vya parokia ya Njombe. Mwamko sio mzuri sana, lakini tunaweza tukasema ni safari, hatimaye pengine tutafika mahali. Tunaendelea kuhamasisha, tunaendelea kuhamasishana, lakini tunaamini kwamba hatimaye baadaye pengine UWAKA katika parokia yetu inaweza kukomaa. Kwa sasa hatuwezi kusema kwamba ni vizuri sana, hapana. Bado tuko chini. Hatuna shughuli za pamoja kama chama au kama utume. Kilichopo tunaamini kwamba kila mmoja huku aliko, kama mwanaume, kama mwanaume, kama mwanawaka, ana shughuli fulani anazifanya. Kwa hiyo hizo zinaweza zikachangia pato la parokia au la kigango alicho au la jamii, la familia mahali anapoishi. Wanaume ambao bado hawajajiunga na utume wanaume, tunawalika waungane kwenye shughuli mbalimbali za kanisa. Tunazo nyingi, lakini basi tunapoitisha mikutano ya wanaume, basi wafike, tuchangiane mawazo, tujadili kwa pamoja ili tuweze kusogea kiimani lakini na kiuchumi pia katika parokia.
Ukiongelea utume wa Kanisa Katoliki, huwezi kuacha kumzungumzia katekista ambaye ni kama kiungo kati ya kanisa na waamini. Okesto Ngahala ni miongoni mwa makatekista wanaotoa huduma katika parokia hii ya Mtakatifu Yosefu Mfanyakazi.
Ni katekista ambaye nimepangwa hapa parokiani au kigango cha Njombe mjini, na wakati mwingine pia ningeweza kusema ni katekista ambaye nahudumu hapa kanisa kuu la jimbo la Njombe, kwa maana ni kigango pia ni parokia pia ni jimbo. Kwa hiyo wakati vyote vitu vinaenda kwa wakati mmoja. Kwa wakati wote tunapohitajika tunafanya kazi kwa kuzingatia hayo matakwa kwa mujibu sehemu inapotakiwa. Ushirikiano kati yetu sisi makatekista na paroko ni mzuri kwa sababu paroko yeye kama kiongozi wetu wa kiroho anatupotoa maagizo. Yeye ni mchungaji wetu mkuu. Maana kama ni mchungaji mkuu anaongoza parokia na vigango vyote ambavyo vinaunda parokia viko chini yake yeye. Maana anapotoa maagizo yeye, anapochunga kondoo wake wa parokia yake, maana anataka kondoo wote wafuate sauti ya mchungaji mmoja anavyosema, yani paroko. Kwa hiyo maagizo yoyote anayotoa kama paroko lazima sisi makatekista tuyatekeleze. Yaani sisi ni kiunganishi kati yake yeye paroko na waamini. Maagizo yale ambayo anayatoa paroko kwetu sisi, sisi tunawapelekea waamini moja kwa moja ambayo yakihitaji utekelezaji ili uchungaji uweze kusimama na Ukristo uweze kuenea zaidi kwa watu.
Ukubwa wa eneo la Njombe na miundombinu yake inachangia baadhi ya waamini kushindwa kupata huduma kwa wakati. Hivyo, baadhi ya waamini husali mseto, yani kwa kuchanganya makanisa.
Changamoto warau baadhi zinaweza kuwa ni hizi: vigango vingi na hasa vingine viko mbali na parokia, viko pembezoni. Kwa hiyo muda mwingine taarifa inayotolewa moja kwa moja, kwa mfano inahitaji utendaji wa utekelezaji wa haraka, kufika mawasiliano, kufika kule yaliko inakuwa ni vigumu. Kwa hiyo muda mwingine huwa limeundwa group la pamoja la makatekista ambayo ikitumwa taarifa mle inaweza kumfikia katekista moja kwa moja na kuthibitisha kwa mwenyekiti wa makatekista, anapiga simu kuhakikisha ujumbe umefika au vinginevyo. Lakini changamoto kubwa pia ni mawasiliano, kwa mfano inaweza kutokea jambo, kuna msiba wa haraka au kuna tukio la haraka ambapo makatekista tunahitajika tufike sehemu fulani, lakini ujumbe ukachelewa kumfikia mhusika. Kwa mawasiliano kidogo pale yanakuwa yapo chini. Lakini changamoto nyingine pia sasa kwa parokia ya Njombe pia tuna wimbi kubwa la madhehebu. Wimbi kubwa la madhehebu ya Kikatoliki ya ambayo yanazidi sasa kusambaa, na madhehebu haya hasa wanachota Wakristo zaidi wanaotoka kwetu sisi. Kwa hiyo sisi tunazalisha Wakristo, wenzetu wanachota. Kwa hiyo changamoto ni hii kubwa. Baadhi ya vigango vingi pembezoni huko vimezingirwa na madhehebu mengi nje ya Katoliki. Kwa mfano wa Anglican, Waluteli, Kwa unaweza kuona katika nyumba 10 basi Wakristo kuna nyumba 3, lakini out of kuna nyumba za madhehebu mengine. Kwa hiyo changamoto pia ni hiyo, madhehebu sasa yanazidi kuibuka kila siku kwa sababu hapa ni mjini. Kwa hiyo kila mtu, udhibiti tunaotumia ni huu. Katekista wa kigango husika anafanya kazi ya kutembelea jumuiya kwa jumuiya ambako ndiko Wakristo waliko. Ukijenga mazoea hayo ya kuwatembelea waamini waliko, wanaonja kwamba tuna mchungaji ambaye mmoja anatuthamini, pili anatupenda. Kwa hiyo vile unavyokuwa unawatembelea kwenye jumuiya huko waliko, wanaamini kwamba baba huyu bado tupo pamoja naye. Kwa hiyo vile tunavyowatembelea tunakuwa tunazidi zaidi kuwasogeza kwa kati yetu na kuwafanya wasiweza hata wanakuja madhehebu mengine kuwasonga inakuwa ni vigumu, kwa sababu tumeshajenga undugu kati yetu na wao. Sio kama tunakuwa ni undugu tu wa kanisani baada hapo tuonane siku nyingine, bali tunawatembelea kwenye jumuiya huko waliko.
Padri Francisco Betes Chengula ni paroko wa parokia Mtakatifu Yosefu Mfanyakazi, Jimbo Katoliki la Njombe. Hapa anaelezea hali ya miito katika parokia hii.
Hali ya mito kwa parokia yetu ya Njombe sio mbaya sana. Mapadre wa parokia hii ya wazawa mpaka sasa na mapadre 14. Wengine wazee, wengine vijana, lakini na pia wa seminari kubwa tunao wa seminari 6. Wengine wanasoma Peramiho, wengine wapo Italia na wengine wapo Nairobi huko. Pia wa seminari wadogo form 1 mpaka form 6 parokia yetu kwa seminari mbalimbali Tanzania tunao kama wa seminari 45 hivi.
Kanisa la Mtakatifu Yosefu Mfanyakazi Jimbo Katoliki Njombe ni miongoni mwa kanisa lenye historia ya pekee, ambapo ndani ya kanisa hili wamezikwa maaskofu wawili.
Hapa tulipo sasa ni eneo la makaburi ya Wahashamu maaskofu. Kaburi la kwanza kabisa kule kwenye jana ukuta ni la hayati Askofu Raymond Mwanyika, askofu wa kwanza wa jimbo la Njombe. Na kaburi linalofuata lenye rangi nyeupe nyeupe ile ni la askofu hayati Alfred Maluma ambaye tumemzika mwaka huu hapo. Na hapo mbele yake kuna kwenye mkeka hapo kuna kaburi la tatu ambalo limefunikwa. Na pembeni yake unaona kuna msalaba ule msalaba ni wa jubilei miaka 2000 tulitumia wakati ule au umeweka kumbukumbu, na pembeni ipo Bikira Maria. Hapa pia ni sehemu ya ibada, waamini hupenda kuja kusali kwenye msalaba na pia wanasali hapo kwa Bikira Maria wanapopata nafasi, na kanisa letu linabaki wazi hapa, ipo huru mtu yeyote kuja kusali hapo. Unaweza kusali kwa ombea wa Hashamu au kusali kwa ibada kwa msalaba au kwa Bikira Maria pale unapoona ile sanamu ya Bikira Maria ilipo. Hapa pameongeza imani sana kwa watu, sababu tunaona watu wanakuja kusali hapa, wanatoa sadaka zao hapa, maana yake na idadi ya watu imezidi kuongezeka, maana yake kuna vitu ambao wanapata hapo, wanapata kwenye makaburi na kwenye msalaba huo na Bikira Maria. Wengine ndio upande huu na kuna viti hivi wao wanaketi watu siku nzima wanasali hapa, na hasa watu mwezi wa 10, mwezi wa Oktoba ni mwezi wa Bikira Maria. Watu wengi utakuta wanakuja kusali hapa kwenye sanamu ya Bikira Maria karibu masaa yote, kila mara utakuta kuna watu wawili, watatu, wanne mpaka jioni.
Nje ya historia ya makaburi haya mawili, lakini parokia ya Njombe ilianzishwa kama kigango na mnamo mwaka 1960 ilitangazwa kuwa parokia na mpaka sasa ina vigango 22.
Parokia hii ya Njombe kabla yake ilianza kutoka kigango, baadaye ikawa parokia. Ilikuwa chini ya wamisionari Benediktini toka Uwemba, ambao makao makuu ya Abasia ya Peramiho. Wakaja hapa Njombe wakainjilisha. Mwaka 1960 jimbo la Peramiho likatangaza rasmi Njombe kuwa parokia, na padri wa kwanza mpaka leo, padri wa kwanza alikuwa paroko, alikuwa mzungu, na baadaye wakaja mapadre wazalendo ambao ni maparoko, na mimi ninayeongea sasa hapa ni paroko wa 9 tangu kuanza parokia hii mwaka 1960 mpaka leo. Parokia yetu ina vigango 22 ambavyo vimegawanyika katika kanda. Kuna kanda tatu katika parokia yetu. Kuna kanda ya Kinenulo kuna vigango 4, kuna kanda ya Itulike vigango 3, na kanda ya Njombe vigango 15 ambayo ni hapa mjini tulipo. Kwa hiyo tuna vigango vingi. Na parokia yetu ina vyama vya kitume pia ambavyo vinafanya utume ndani ya parokia yetu katika uinjilishaji. Vyama hivyo tunavyo kama WAWATA, Umoja wa Wanawake Tanzania, chama cha wanafunzi TYCS, shirika la kipapa Utoto Mtakatifu, na tuna Vikanjo. Vikanjo ni umoja wa vijana wa Katoliki jimbo la Njombe, kwenye taifa wanaita Viwawa, lakini kwetu jimbo Njombe vijana hao tunawaita kwa jina la Uvikanjo. Na pia tuna Legio ya Maria, Utume wa Fatima, shirika la Moyo Mtakatifu wa Yesu, tuna SPT, kile chama cha wataalamu mbalimbali wamekusanya pamoja, wanasaidia kanisa na wanafanya kazi nyingi za kisheria na za kitaalamu. Pia tuna umoja wa wanaume unaitwa UWAKA. UWAKA tunao hapa kwetu, na pia tuna chama cha wanandoa inaitwa ME Marriage Encounter. Chama cha WAWATA kimsingi kina hali nzuri, ni wamama wameshikamana vizuri sana na wanafanya utume wao vizuri sana, wana umoja, wanashirikiana na mambo yao wakipanga wakina mama hawa yanaenda vizuri. Na kimsingi kwa sisi hapa parokia Njombe, WAWATA ndio wanaobeba parokia, na ndio maana bana umeona kwenye uongozi wa halmashauri yupo mama moja, yule ni mmoja wa viongozi wa WAWATA ambayo wanafanya kazi nzuri sana hapa parokiani kwetu. Uvikanjo ni vikundi la vijana wengi sana, lakini lina changamoto nyingi. Vijana wetu hapa wanapatikana kwa msimu. Msimu fulani tunakuwa nao wengi, msimu fulani wanapotea, na hasa vijana wengi wanakuwa wa matukio. Ukija wakati wa Noeli utakuta vijana wengi, ukija wakati wa Pasaka utakuta wengi, wakati mwingine unaona wachache, mpaka hata kwenye shughuli zao wanapungua sana.
Na hiki ndio chanzo cha mapato cha parokia hii.
Parokia yetu vyanzo vya mapato vikubwa zaidi, kwanza kabisa ni sadaka ya Dominika. Kila Jumapili wakati wa misa waamini wanajitahidi wanatoa sadaka zao na zaka pia wanajitahidi kutoa, na viwanzo mojawapo. Na pia parokia ina wahisani mbalimbali, watu wanaojitolea kitu fulani, labda ujenzi wa kanisa au msaada fulani au vifaa vya usafi na vitu kama hivi. Na pia vyombo vingine vya mapato ni harambee ambazo tunazifanya makanisani humu ili kuwezesha uchungaji uende na shughuli nyingine za parokia ziende. Lakini zaidi ya vyanzo hivi vya kanisani ambavyo kila Jumapili tunapata, parokia imewekeza baadhi ya maeneo. Tumewekeza matunda kule Mpumbwe, nadhani mwandishi umeona pale shamba lile la pale kama ekari 6 pale kuna matunda pale tumewekeza. Ni mradi wa baadaye, haujakomaa bado, lakini upo mwanzoni. Tunategemea baadaye kitakuwa chanzo kizuri cha mapato ya parokia kwa ajili ya kuwezesha uchungaji uende vizuri. Lakini pia tuna mradi wa miti. Miti ipo sehemu mbalimbali, vigango vyote karibu vina miti, lakini pia parokia imewekeza kwenye vigango hivi, kuna miti eka nyingi tu ambazo zipo za mipaina, hasa mipaina na michache miti ya kuni, michache sana, lakini sehemu kubwa ni hiyo. Lakini pia baadaye tunataka kujenga chanzo kingine cha kujenga kiwanda cha sembe, kama tukipata bahati fedha au chanzo kingine tukipata kuwezeshwa. Tunaendelea na miradi ya parokia. Tuna mradi wa parokia pale Godown ambalo limepita pale, mliona ile godown, baadaye la kuhifadhi mazao, watu wataweza kuhifadhi pale, vijana watapata ajira, watafanya kazi pale, kupakua na kupakia mazao pale, kuweka unga, na kisha hapo tunaweza kualika pia watu kuja kusaga unga wao. Kama kiwanda kitakamilika, watasaga unga wao na kwenda kuuza wanakoona kokote pale. Kwa hiyo tunategemea eneo lile likiwekezwa vizuri litakuwa msaada kwetu kama kanisa, lakini kwa majirani pia watapata ajira pale, fursa, na kutakuwa na vitu, biashara nyingine zitazaliwa. Maana kutakuwa na huduma pale ya chakula, mamalishe yataweza kupatikana pale na makuli watafanya kazi pale. Kwa hiyo kitakuwa na faida kubwa endapo kitakamilika. Lakini niwaalike wote wadau mbalimbali wa maendeleo kuchangia eneo hilo. Kama mtu anataka kuchangia tukaendelea pale tujenge vizuri ili kazi hiyo ianze mara moja, na watu wa kanisa linufaike na majirani zetu wanufaike na watu wengine pia wanufaike.
Anawezaje kuvifikia vigango vyote katika huduma ya uchungaji?
Parokia yetu ili uchungaji uende vizuri tunategemea viongozi wanaoitwa makatekista. Hawa ni walimu ambao wamesoma vyuo mbalimbali vya katekista Tanzania na wanatusaidia sana. Katekista kimsingi ni chombo muhimu cha paroko, na tunasema ni mkono wa kuume wa paroko. Maanake Wakristo huko vigangoni kwenye jumuiya ndiye anayechunga kila mara. Tunao makatekista 33. Baadhi yao tumekulaziisha kazi, tumewawezesha, tumewapa vyombo vya usafiri kama pikipiki, yani bodaboda, wanafanya kazi vizuri ili kuweza haraka kufanya kazi zao. Lakini wachache wao bado Parokia inafanya mpango pengine kuwapatia pikipiki baadaye. Na makatekista hao kila mmoja ana kigango chake. Baadhi ya makatekista kwenye vigango wapo wawili kulingana na ukubwa wa kigango. Kwa mfano hapa mjini vigango vingi vina makatekista wawili sababu idadi ni kubwa sana ya waamini na huduma na jumuiya. Na tuna jumuiya za kutosha kwenye parokia yetu, na jumuiya kama 268 hivi ambazo zina Wakristo kati ya 15 mpaka 40, inategemea eneo. Lakini sehemu nyingine jumuiya ni chache sana, waumini wetu ni sababu tunaingilia na madhehebu mengine wanakuwa wachache zaidi. Unaweza kukuta jumuiya na watu kigango kizima kina jumuiya moja na jumuiya moja, sababu wengine wote pengine ni Waluteri au dini nyingine.
Namna gani wanashirikiana na madhehebu mengine yanayowazunguka parokiani hapo?
Hapa kwetu parokiani ushirikiano wetu ni mzuri sana na madhehebu mengine, tunashirikiana vizuri na hata na dini mbalimbali tunashirikiana, tuna uhusiano mzuri na Waislamu, huwa tunawaalika, tuna matukio maalum tunawaalika, tunashirikiana vizuri na madhehebu kama ya Anglikana, Lutheran na Moravian kwenye matukio mbalimbali, na hasa kuna siku ya maombi ya madhehebu mbalimbali huwa tunakusanyika pamoja, tunasali pamoja, tunahama kanisa moja hadi nyingine. Mwaka mwingine tunaweka Roman Catholic Church hapa, siku nyingine tunaenda Lutheran, siku nyingine tunaweza kwenda Anglikana, na huko tunafanya hiyo, na tuna uhusiano mzuri sana. Katika matukio mengine pia tunakutana katika kufarijiana katika misiba, watu wa majonzi, na wakati wa furaha pia tunaalikana kama upadrisho au kama siku ya kuweka askofu wakfu au kule kwao unapomweka askofu wao wakfu. Kwa mfano Anglikana mwaka juzi tulialikwa, kulikuwa na ibada ya kumweka wakfu askofu wao, tulienda kushirikiana ibada ile katika kusimika askofu wa jimbo la Anglikana pale juu. Kanisa linashirikiana na serikali kujenga nyumba ya mganga wa dispensary pale. Serikali ile ya Idomage inahusiana na sisi kwa karibu sana, kwa sababu wao walitusaidia ardhi pale ambapo kanisa wameliona limejengwa, lile kanisa kubwa ni ardhi ya serikali. Ilikuwa wakati vijiji ya ujamaa walikuwa wanalima mahindi ya ujamaa. Serikali ikatoa kwa kanisa tujenge kanisa pale, na sisi tukaona ni vema tukachangia kitu fulani. Wao wana nguvu, sisi tunachangia material pale kama simenti, mchanga na tofali, ili kwa ajili ya kujenga uhusiano. Na tunadhani tukifanya hivi tutakuwa tunafanya vizuri, sababu ni jamii hiyo hiyo, wale waamini wanaosali pale kanisa lile liona ndio hao hao wanaotibiwa pale kwenye dispensary. Kwa hiyo ni jambo lile lile tunataka kuwawezesha hao waamini hawa wawe na afya njema, wapate mganga pale, wapate manesi vizuri, watibiwe vizuri, na bila shaka wakiwa na afya nzuri watakuwa na nguvu ya kuja kanisani kumsifu Mungu na kufanya maendeleo mengine ya kwao na ya kanisa pia.
Na huu ni wito wake kwa waamini wa Njombe.
Lakini pia mmepitia makanisa mengi, mmeyaona makanisa, mmeenda pale Idomage, mmeona kanisa, mmeenda pale Itulike, mmekuja Nazareti, mmeenda na Kidete, mmeona makanisa bado yanajengwa. Kwa hiyo ningetumia nafasi hii kuwaomba waamini wa parokia yetu ya Njombe kuendelea kuchangia ujenzi wa makanisa hayo ili yakamilike vizuri, na baadaye tupate mahali pazuri pa kuabudu, panapo palipojengwa vizuri, penye sura nzuri, penye hadhi ya kuonyesha hapa ni mahali patakatifu ambapo Mungu anaabudiwa.
Naam, kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho. Asante kwa kuchagua Tumaini TV, asante kwa kutazama Ijue Parokia. Shukrani kwa mpiga picha Meki Makali pamoja na mwenzangu Simeon Bakari. Mimi ni Mary binti wa Yuda, nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vinavyoendelea hapa Tumaini TV. Asante na tumsifu Yesu Kristo.
Nampenda Mungu, maneno tu hayo.